Lakini kwa mahubiri mazuri aliyotupatia. Na kwa siku ya leo, kama tulivyosikia tangu mwanzoni mwa adhimisho la misa hii takatifu, leo tunaingia katika kipengele cha sala na maadhimisho ya liturujia. Tutakumbuka tangu mwanzoni tulipoanza kuhusiana na sinodi yetu hii, katika seti ya kwanza tulikuwa na jambo ambalo tulitamani kulijua kwamba sisi kama jimbo tunapotamani kujitambua, sisi kama jimbo ni kanisa la namna gani ambalo Kristo anatamani tuwe. Ndio jambo la msingi kabisa ambalo tulitamani kuingia hapo tujitambue, ni kanisa la namna gani ambalo Kristo anatamani tuwe. Lakini katika imani tukaanza kujitafakari, kwa nini ndani ya maparokia yetu, ndani ya familia zetu, ndani ya taasisi zetu na ndani ya jimbo letu kunaonekana imani imetelereka. Tukaanza kujitafiti ndani yetu, tukatambua jinsi ambavyo kwa namna moja au nyingine tunazo changamoto mbalimbali. Lakini siku ya leo tunaingia katika kipengele muhimu kwa kweli, ni kuhusu sala na maadhimisho ya liturujia. Imani yoyote iliyojengwa imara haiwezi kuwa na mizizi yake isipokuwa katika sala. Na ni kwa njia ya sala na maadhimisho ya kiliturujia tunaweza kuilisha imani yetu vizuri na kuwa na mahusiano au mawasiliano imara kati yetu sisi na Mungu. Ndio maana katika ile seti ya imani tulijifunza tukaambiwa kwamba mambo msingi yanayolisha imani yetu mojawapo ni sala na lingine ni maadhimisho ya kiliturujia. Kwa hiyo wapendwa, leo tukiwa hapo katika seti hiyo ya sala tunatamani kuzama na kuingia kwa undani, lakini lengo hasa tukijitafakari, kwa nini kuna kushuka kwa roho ya sala katika parokia yetu, katika majimbo yetu, katika jimbo letu, katika taasisi, katika familia, katika jumuiya ndogo ndogo. Kwa nini kuna kushuka kwa roho ya sala? Ni jambo la muhimu sana ambalo katika yote tutakayojifunza tutakuwa tunatafakari hapo. Tunapoongea kuhusu sala, kwa kweli tunaongea kuhusu mazungumzo, mazungumzo baina ya mtu na muumba wake, mtu na muumba wake. Ni kufungua mioyo yetu kwa Mungu, sio tu kufungua midomo, kufungua mioyo yetu kwa Mungu. Tunapata nafasi ya kujiuliza kwa upande wetu ni kwa namna gani tunatunza roho ya sala. Ni kujenga mahusiano ya karibu na Mungu. Wapendwa, lugha ya Mungu ni lugha ya sala katika imani. Yaani asiyesali hazungumzi na Mungu. Hivi niwaulize katika hali ya kawaida, hivi ni nani aliye na rafiki yake au ni nani aliye na mtoto wake anayempenda? Yaani we kila siku unasema tu huyu ni rafiki yangu. Ukipita ukimwona yule ni rafiki yangu, uongee naye chochote, lakini unasema huyu ni rafiki yangu, unaishia hapo. Ukipita ukirudi, popote unapomwona huyu ni rafiki yangu au huyu ni mtoto wangu, lakini uzungumze naye hata mara moja. Nani aliye na rafiki wa namna hiyo? Hakuna rafiki wa namna hiyo, si ndio? Katika mahusiano yetu na Mungu yanajengwa katika mazungumzo ambayo ni sala. Na pale ambapo hatusali kwa namna yoyote, hatuzungumzi na Mungu. Kwa hiyo tunapata nafasi pia kutafakari, hivi sisi huwa tunazungumza na Mungu? Na pengine katika mazungumzo yetu na Mungu hatufungui mioyo, tunaongea kwa mdomo, lakini mioyo imefanya nini? Imefungwa. Kwa hiyo jambo la maana hapo ni kujitafiti na kujiuliza ni kwa namna gani tumejijenga katika kuzungumza na Mungu. Na kama anavyotuambia ni kujenga mahusiano na Mungu. Katika maandiko matakatifu sehemu nyingi tutaona jinsi ambavyo anatueleza mfano wa mtu anayesali, mfano wa mtu na rafiki yake, jinsi anavyoenda anaomba, anarudi. Mfano katika Injili ya Luka sura ya 18 ya kwanza, Yesu anapofundisha kuhusu kuomba bila kukoma, yule mama anaenda kwa yule hakimu ambaye ni dhalimu, anamsumbua, anaomba, anaomba, anaomba. Yule hakimu anasema, japokuwa sijali watu wala simtii Mungu, Lakini kwa sababu huyu mama ameniomba hivi, nitampatia anachokitaka. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, mazungumzo kati yetu na Mungu tukiwa tumefungua mioyo ni jambo la umuhimu sana. Lakini sasa kwa bahati mbaya hali hiyo inaendelea kushuka siku hadi siku katika jimbo letu. Kwa nini tunahitaji kusali? Sala ina umuhimu gani katika maisha yetu? Kuna umuhimu wote wa kusali? Ndiyo, tunao umuhimu wa kusali. Sababu ya kwanza ni kwa sababu ni agizo la Yesu mwenyewe. Yesu anatuagiza, kusoma Injili ya Luka hiyo sura ya 18 aya ya kwanza, Yesu anatuagiza tusali tuombe bila kukoma. Tusali tuombe bila kukoma. Kwa nini? Kwa sababu pamoja na kwamba Mwenyezi Mungu anafahamu kuhusu hali zetu, anafahamu kuhusu shida zetu, anafahamu kuhusu hamu wa mioyo yetu, lakini anataka tumueleze kwa vinywa vyetu. Ndio maana ni agizo la Yesu. Yesu anatuambia tusali. Tena si kusali tu, tusali bila kukoma. Lakini sababu ya pili ya kusali ni kuiga mfano wa Yesu mwenyewe. Katika maandiko matakatifu, Yesu wakati wowote alipotaka kufanya jambo lolote kubwa, au pia katika maisha yake ya kawaida, katika safari nzima ya ukombozi mpaka pale msalabani, alikuwa akisali. Soma katika Injili ya Luka sura ya 3 ya 21, utaona wakati alipokuwa akibatizwa alikuwa akisali. Baada ya ubatizo alipoenda jangwani kufunga alisali. Kabla ya kuchagua mitume alisali. Kwenye bustani ya Mizeituni alisali. Juu ya msalaba alisali. Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu. Lakini alipoona umuhimu wa kujiunganisha na Baba katika sala. Na hayo ni maeneo machache. Sehemu nyingi katika maandiko matakatifu utasikia akajitenga nao kidogo, akawa mwenyewe. Akajitenga nao kidogo. Maana yake alikuwa na nafasi ya kusali, alijiweka mwenyewe katika sala. Sasa katika umungu wake Kristo alihitaji kusali namna hii. Je, sisi ambao ni viumbe dhaifu namna hiyo tunahitaji kusali zaidi? Ndio maana tunapoiga mfano wa Kristo mwenyewe tunajua tunao umuhimu mkubwa wa kusali. Lakini wapendwa, tunahitaji pia kusali kwa sababu ni njia ya kumruhusu Mungu aingie katika muda wetu. Wakati mwingine tunayo dhana potofu kwamba tunaenda kusali tunapoteza muda, sina muda, natakiwa niende kazini, naenda shambani, naenda wapi, hakuna nini muda. Lakini ni kweli tunapotenga muda wetu kwa ajili ya sala, tunamruhusu Mungu aingie katika muda wetu. Sisi binadamu tunahesabu muda wetu katika maana ya siku, saa na kadhalika, lakini Mungu hahesabu katika muda katika maana ya saa. Mungu hahesabu muda katika maana ya siku, hahesabu muda katika maana ya mwezi. Muda wa Mungu ni muda mkamilifu. Muda wa Mungu ni muda mkamilifu daima. Tunaporuhusu Mungu aingie katika muda wetu na kumwalika, mambo yote tunayafanya katika ukamilifu, kwa sababu muda wa Mungu daima ni muda mkamilifu, ni muda mkamilifu. Kwa hiyo wapendwa, wakati mwingine tunaweza kufikiri labda tunapoteza muda katika sala, lakini kumbe tunapotumia muda katika sala, hata yale mambo yetu tunayoyafanya, kwa kuwa muda wa Mungu ni mkamilifu, yote yanatekelezeka katika ukamilifu. Unatumia muda mfupi, unayafanya yote vizuri. Kwa nini? Ulikuwa na nafasi ya Mungu. Kumbe ndiyo maana ni muhimu kumwalika Mungu aingie katika muda wetu katika sala. Lakini jambo lingine ni kwa njia ya sala tunaweza kushinda na kukwepa vishawishi mbalimbali. Kushinda na kukwepa vishawishi. Injili ya Luka sura ya 22 aya ya 40, Yesu anawaambia wanafunzi wake, salini msije mkaingia majaribuni. Ndio na sisi tunachoambiwa pia. Katika sala Mungu anatuepusha na vishawishi na majaribu mbalimbali. Katika sala tunapata nguvu ya kuishi vizuri Ukristo wetu. Katika sala tunapata neema ya kushinda na kukwepa majaribu na vishawishi mbalimbali. Ndio maana ni muhimu Sala. Lakini pia kwa njia ya sala tunajifunza kuwasiliana vizuri na Mungu. Katika maandiko matakatifu tunaona watu ambao walipokea neema na baraka mbalimbali kwa sababu ya kuwa ni watu wa sala. Mfano Ibrahimu, jinsi alivyosali kwa imani, Mungu anampa ahadi nyingi. Mungu anampa ahadi mbalimbali, anampa baraka na neema, anamfanya kuwa baba wa mataifa mengi, anaahidi kumpatia baraka mbalimbali. Pia wengine, mfano Esther, mfano Tobiti na wengine wengi katika maandiko matakatifu wanatuonesha jinsi ambavyo kwa kuwa kwao watu wa sala, sala iliyojikita katika imani thabiti, wanapokea neema na baraka nyingi kutoka kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Lakini wapendwa, tunasali kwa nini? Tuna malengo gani? Malengo yetu ya sala ni nini? Au tunaweza pia kusema muundo wa sala. Wakati mwingine tunapokuja mbele ya Mungu katika sala, tunafikiri kwamba tukisali pasipo kuweka maombi, sala haijakamilika. Yaani mtu akija kusali asiposema Mungu naomba unisaidie na yule ng'ombe wangu aliyevunjika mguu kule nyumbani, Mungu nisaidie na wale watoto wangu, akatoka kaishia, asiposema maneno kama hayo, anaweza kudhani labda hajasali. Lakini sivyo. Kwa nini? Kwa sababu kuna malengo mbalimbali ya sala au miundo mbalimbali ya sala kama ambavyo katekisimu ya Kanisa Katoliki inatuambia. Lengo la kwanza ni kuabudu. Hii ni sala kubwa kabisa ambayo lengo lake ni kumsifu na kumtukuza Mungu, Mungu peke yake, kuabudu. Na tunapomwabudu Mungu kwa kweli tunatambua nafasi yake katika maisha yetu na viumbe vyote. Sala ya kuabudu ni muhimu sana, na ndiyo maana katika utaratibu wa kanisa tunapata nafasi mbalimbali ikiwemo kuabudu Ekaristi Takatifu kama tutakaposikia huko mbeleni. Kuabudu, sala ya kuabudu. Na tunapofanya sala ya kuabudu, tunapokuwa mbele ya Mungu katika sala ya kuabudu, tumesali. Unaweza kufika kanisani kwa ajili ya kumwabudu Mungu alafu ukaenda, ni sala. Lakini lengo lingine la kusali ni kushukuru. Lengo lingine la kusali ni kushukuru. Na tunapaswa kujifunza kufanya sala ya shukrani mbele ya Mungu, kushukuru. Yaani unaweza ukaja kanisani umshukuru tu Mungu kwa mazuri mengi ambayo amekutendea, hata kama ni magumu unapitia. Fanya sala ya shukrani kwa Mungu. Yaani unaweza ukashangaa tangu Jumatatu mpaka Ijumaa au tangu Januari mpaka Disemba unafika mbele ya Mungu, lakini sala yako ni malalamiko tu. Mungu sio na mimi na hili, Mungu wangu na hili na hili tena na hili na hili, lakini hamna hata siku moja umesema ngoja niende nikamshukuru Mungu kwa haya makuu mengi ambayo amenijalia, hata hii pumzi ya uhai ambayo ninayo. Nafasi ya kumshukuru Mungu ni sala ambayo ina nguvu, na ni katika kushukuru Mwenyezi Mungu anatupa, tunapokea. Yaani tunaposhukuru tunapokea. Tunaposhukuru tunapokea. Kuna yule mtu mmoja ambaye yule rabi mmoja ambaye yeye vijana wake walikuwa wakijifunza Torati. Baada ya kujifunza wamefika mahali wakaanza kusema, mimi kule nyumbani kwangu, akaanza kusema kule kwangu ni kubaya tu, yaani mambo ni mabaya tu. Ndugu zangu wananisumbua, mimi sina fedha, natakiwa niwalishe, yani mbaya mbaya tu. Mwingine akadakia akasema, afadhali kwako, mimi wazazi wangu wanakuja kwangu hawana chakula, wote wananitegemea, maisha yangu hayaendi. Kabla hajamaliza mwingine akadakia akamwambia, afadhali kwako, kwangu ni mbaya zaidi, hamna chochote kinachoenda, ni mbaya mbaya mbaya. Kabla hajamaliza wanne, kabla hajadakia, yule rabi akawaambia, nyamaza, nyamazeni, mbaya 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 mbaya, kila kitu mbaya tu. Kwa nini mnalalamika ni mbaya mbaya mbaya? Hivi kwa nini usiseme tunashukuru Mungu kwa siku ya leo, hata hali nzuri ya hewa, hata Mungu tunakushukuru kwa haya yote mazuri. Anasema hawa watoto wangu wapendwa wanajua uzuri kweli, ngoja niwaonyeshe uzuri ulivyo. Mwenyezi Mungu anatujalia yaliyo mazuri zaidi. Tumsifu Yesu Kristo. Tukiwa mbele ya Mwenyezi Mungu tujifunze pia kushukuru. Tujifunze kushukuru. Unaweza kufika mbele ya Mungu na kufanya sala ya shukrani na bado Mungu. Nyingine ni kuomba toba, kuomba toba. Kuomba toba. Lengo lingine la sala ni kuomba toba. Tunamwomba toba Mungu kwa nini? Kwa sababu ya kutambua udhaifu na makosa mengi ambayo kila mara tunayatenda. Hatuna ukamilifu mbele ya Mungu. Sala ya toba ni ya muhimu sana. Sala ya toba ni ya muhimu sana. Na ndiyo maana malengo ya sinodi yanatulenga kutupeleka kwenye toba. Yale ambayo tumeshindwa kufanya vizuri, tunaenda kufanya toba. Tunamwambia Mungu, tunakuomba utusamehe. Hata katika masomo ya leo tunamsikia Nabii Isaya, lakini tunamuona pia Petro anatubu ndani, mimi ni mtu mchafu, nakaa kati ya watu wenye midomo michafu. Toba, kuomba toba mbele ya Mungu. Lakini zaidi pia ni kwa ajili ya kuomba na kuombea. Kwa ajili ya kuomba na kuombea. Mara nyingi sala zetu ziko hapa. Yaani sala zetu zinajikita kwenye maombi zaidi. Lakini kimsingi malengo yote haya ya sala ni ya muhimu. Injili ya Mathayo sura ya 7 aya ya 7, ombeni nanyi mtapewa. Ni mwaliko wa sala ya maombi. Sasa tunazo aina au mitindo mbalimbali ya sala. Aina au mitindo mbalimbali ya sala. Tunazo sala za sauti, tunazo sala za ukimya. Sala za sauti. Na sala za sauti ni hizi ambazo tumezoea kusali mara nyingi, ambazo ni kwa kutumia sauti, tunasali pamoja hata kama ni binafsi, lakini kuna sauti na utaratibu maalum, sala za sauti. Na hapa kwenye hizi sala za sauti yawezekana zikawa ni sala za kimapokeo au sala ya kanisa. Wengine tunasema ni breviary, sala ya kimapokeo. Kwa kweli tunapoangalia kuhusiana na hizi aina ya sala, hasa kwa upekee sala za kimapokeo, hapo ndipo changamoto kubwa ambayo inakuja katika maisha yetu ya kiimani kama wanajimbo katika nyakati za sasa. Sala ya mapokeo. Hizi ni zile sala ambazo kwa kweli zinafahamika, tumezisali kwa muda mrefu ndani ya jimbo letu, na mara nyingi hatuhitaji vitabu, tunazifahamu, si ndio? Tunazifahamu, hatuzifahamu? Mfano sala ya asubuhi, sala ya jioni, Angelusi na kadhalika. Yaani kwa mfano, kwa kweli hizi ni sala za muhimu, lakini zinashuka siku hadi siku. Kwa mfano labda nikiwauliza kwa mfano, hivi kweli sisi tulioko hapa ndani siku ya jana jioni, nani waliweza kukaa na familia yao wakasali kabla ya kulala? Nani waliweza kukaa na familia yao wakasali kabla ya kulala? Na kwa swali hili, hebu naomba nijaribu kuona mikono. Tumsifu Yesu Kristo. Hiyo ndio hali halisi. Kuteremka kwa moyo wa sala, hasa sala za kimapokeo. Nilipokuwa natembelea kwenye jumuiya na hizi somo sikukuu za somo jumuiya, tulikuwa tunapata nafasi ya kukaa nakaa na wale watoto wadogo mpaka darasa la 5. Unawaambia hebu tusali. Haya, kwa jina la Baba. Mtoto wa darasa la 5 hawezi kufanya nini? Ishara ya msalaba. Ishara ya msalaba. Tatizo liko wapi? Tatizo liko wapi? Liko wapi?
Liko nyumbani huko, kwa sababu hakuna nafasi ya kusali kama familia, hasa hizi sala za kimapokeo. Hawafahamu tena sala. Sasa kama hawafahamu hata ishara ya msalaba, atawezaje kujua sala ya asubuhi? Kuna wakati mwingine anakuja mtu amefanya kitubio, unamwambia basi kama sehemu ya kitubio chako nenda, kwa sababu umeangalia ukaona, nenda kasali sala ya mapendo. Anakuambia sijui tena padre. Msifu Yesu Kristo. Hajui tena sala ya mapendo. Hiyo ni dalili wazi kwamba sala ya asubuhi asali tena, sala ya jioni asali tena, asali tena, sala za kimapokeo. Lakini pia kuna hii sala ya kanisa. Kwa upande wenu hapa nimeisikia asubuhi mnavyoimba vizuri. Kwa kweli tunashukuru Mungu. Ninyi mmeshaifahamu sala ya kanisa vizuri. Labda kama kuna ambao hawafahamu wachache, lakini sala ya kanisa ni sala ambayo kwa kweli ni kanisa zima lina sala. Na ni sala ambayo kwa sababu ina utaratibu maalum na haiwezi kukaririka kirahisi, inahitaji matumizi ya vitabu vya sala ya kanisa. Hiyo kwa upande wenu najua mnafahamu vizuri na nimesikia mkiimba vizuri sana. Lakini kuna hizi sala nyingine tunasema ni sala za ukimya. Tuko katika ulimwengu ambao una kelele nyingi. Yaani kutoa nafasi ya kukaa kidogo katika ukimya ni ngumu. Ngumu sana. Wanashindwa kukaa katika hali ya ukimya, na matokeo yake hata sala ya ukimya pia inakuwa ngumu. Inakuwa ngumu. Watu hawawezi kusali sala ya ukimya. Kuna aina nyingine ya sala ambayo tunasema ni sala za mishale. Mtu anasali sala hii katika hali au katika hitaji maalum. Amekutana na jambo fulani ambalo limetokea kwa ghafla. Lakini miongoni mwa mambo ambayo pia anaonesha kushuka kwa moyo wa sala katika jimbo letu ni pamoja na hili. Wakati ambapo katika desturi njema mtu anayekutana na jambo ambalo linamshtua kidogo, kumuumiza, labda ni kitu kimeanguka, ni tawi la mti limeanguka akiwa anapita, sala inayotoka ya kwanza, Mungu wangu, Yesu, Maria na Yosefu. Hizo ni sala. Lakini sasa badala yake ni nini? Hebu msiseme hapa, msije mkatukwaza. Tumsifu Yesu Kristo. Ndiyo inachoonesha jinsi gani kwa kweli moyo wa sala pia umeshuka. Badala ya maneno mazuri sala, yanatoka maneno ya ajabu, mabaya, matusi mazito. Matusi mazito. Ndipo tunapoelekea kushuka kwa moyo wa sala. Na ni kwa nini? Hajajijenga tangu huku nyumbani. Ili sala zetu sasa ziwe vizuri, sifa ya sala ambayo imekaa vizuri ni zipi? Sifa za sala. Msifu Yesu Kristo. Kwanza ni sala inayosaliwa kwa ibada. Sala inayosaliwa kwa ibada. Wakati mwingine tunapokuja kusali tunafungua tu midomo. Yaani unakuta unasali lakini wala moyo wako hauko kwenye sala. Tashangaa tuko hapa, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Sasa na wale ng'ombe wangu kule nyumbani, nikitoka sijawalisha, sasa naenda niende nikalime, alafu sijui hata watoto watakula nini leo. Watu wanaendelea, takalo lifanyike duniani kama mbinguni, alafu na yule mtu alinikasirisha jana. Yaani huko tu unaendelea, huko kwenye sala. Utupe leo mkate wetu wa kila siku. Unaongea ya kwako yuko kichwani, unazunguka na mawazo yako, unaenda tu. Wakimaliza na wewe unasema amina. Sasa sijui ni amina ya nini? Msifu Yesu Kristo. Moyo wa ibada katika sala, kuweka mioyo yetu katika sala, hiyo ni mojawapo ya sifa ambayo ina sifa ya sala mbele ya Mungu. Lakini umakini, umakini. Wakati mwingine tunapokuwa katika sala tunapoteza umakini. Sifa ya sala nzuri, sifa ya sala ambayo inamuelekea Mungu ina sifa ya umakini. Na umakini wako utaupata katika nini? Kusali ukiwa na nia. Weka nia katika sala yako.
Usiende tu kwa sababu ni utaratibu wa kusali. Na wakati mwingine kati ya changamoto unazopata anasema, leo ni Jumapili, ngoja niende kanisani, wasije wakasema mimi siendagi kanisani. Ni siku ya jumuiya, na wewe unajiunga kwenye mfumo wa jumuiya. Umeenda kwenye jumuiya kwa sababu nikifa watanizika, lakini haupo pale. Lakini pia ili uwe na umakini katika sala, kujitahidi kukwepa mambo ya nje. Kukwepa mambo ya nje. Mtume Paulo anapoeleza kuhusiana na sala ya kuhusiana na kipawa cha kunena kwa lugha katika sala, anasema katika waraka ule wa kwanza kwa Wakorintho sura ya 14 ya 14, anasema nitasali kwa roho na akili yangu, kwa sababu kama nikisali kwa lugha ngeni, roho ndio inayosali, lakini akili haisali. Lakini mimi nitasali kwa roho na akili yangu. Na ndivyo ilivyo. Sala yetu lazima iguse moyo, iguse na akili. Lakini kama utakuwa unasali akili yako inafanya mambo mengine, hiyo sala yako inakosa maana mbele ya Mungu. Lakini jambo lingine la muhimu au sifa nyingine ya muhimu katika sala ni kuamini na kujiaminisha kwa Mungu. Wakati mwingine tunasali katika mashaka, hamna imani ya kutosha. Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa akijibu sala za wale waliokuwa wakimuomba, jambo mojawapo ambalo alilithibitisha kwao ni imani. Ni imani. Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Anaona huyu ana imani, naye anamwambia nataka, takasika. Imani. Sasa wakati mwingine tuko mbele ya Mungu tunasali, sasa nitapata kweli? Nitapata. Uamini kama unayemuomba ana nguvu kuliko hilo tatizo lako. Yakobo Mtume sura ya kwanza ya 6 anatuambia tunapaswa kuomba kwa imani bila mashaka yoyote. Mtu mwenye mashaka ni mfano wa mawimbi yanayosukwasukwa. Mtu mwenye mashaka, ukiwa na mashaka mbele ya Mungu katika imani, unapopeleka sala yako au maombi yako, ni mfano wa mawimbi yanayosukwasukwa kwenye bahari. Msifu Yesu Kristo. Lakini jambo lingine ni uvumilivu na udumifu. Wengi tunashindwa hapa, uvumilivu na udumifu. Yaani, kwa mfano tunaweza kumuuliza mtu, anaweza kusema nimeshasali sana, nimeomba sana, lakini sifanikiwi. Muulize sasa, umeomba kwa muda gani? Nimeomba juzi, jana na leo. Hebu jaribu kuangalia mifano ya watakatifu. Angalia kwa mfano Mtakatifu Ana. Kwa mama Mtakatifu Ana mpo? Mtakatifu Ana. Wa mama Mtakatifu Ana wanamfahamu. Hebu muangalie mfano Mtakatifu Monica, mama wa Mtakatifu Ana. Mtakatifu Monica, huyu ni Monica mwingine, mama wa Mtakatifu Agustino, jinsi alivyomwombea mtoto wake uongofu. Aliomba kwa muda gani kadiri ya historia yake? Miaka mingapi? Zaidi ya miaka 20. Nani ambaye ameweza kwenda mbele ya Mungu na jambo moja kwa miaka 3 tu? Nani kati yenu? Akasema mimi nimemuomba Mungu hili jambo kwa miaka 3 sijalipata. Lakini angalia mama wa Mtakatifu Agustino anapomwombea uongofu wa mwanaye na mumewe ambaye alikuwa ni mpagani, miaka 20 anasali kumuomba Mungu kwa ajili ya jambo moja. Wakati mwingine tunakosa udumifu katika sala, hatudumu. Kisali leo, kesho nasema nimeshasali sana lakini sijafanikiwa. Kwa hiyo wewe tuangalie utaratibu mwingine. Msifu Yesu Kristo. Udumifu katika sala. Lakini wakati mwingine tunapopeleka sala zetu mbele ya Mungu, pengine Mungu anatupa nafasi tuendelee kudumu katika sala kumwomba, lakini wakati mwingine tunashindwa kupokea yale tunayaomba kwa sababu ya vizuizi mbalimbali. Kwa sababu ya vizuizi katika sala, vizuizi mbalimbali vinatufanya sala yetu inashindwa kupokelewa mbele ya Mungu. Wakati mwingine kwanza ni kuomba kwa mashaka, kama Yakobo anavyotuambia, nilivyowaambia sura hiyo ya tano ya sura ya kwanza ya 6, mtu mwenye mashaka katika maombi ni mfano wa mawimbi ya bahari yanayosukwasukwa. Sasa unaenda unaanza kusema Mungu sio atanisaidia, Atanisaidia. Huna imani thabiti, unategemeaje kupokea? Mungu anataka kutoka kwetu ni imani. Je, hilo unaloliomba unaamini kwamba utalipokea? Tunapoonesha moyo wa imani thabiti, kweli tunapokea kama jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu tunavyomuomba. Lakini wakati mwingine ni kuomba vibaya. Waraka wa Yakobo sura ya 4 ya 3 anasema, mnapoomba wakati mwingine hampati kwa sababu mnaomba kwa nia mbaya, ili mtosheleze tamaa zenu. Yaani ili mtosheleze tamaa zenu. Anasema Mungu naomba unisaidie nipate kitu fulani. Mungu naomba nisaidie nipate gari kwa mfano. Mungu nisaidie nipate gari. Yeye anasema yaani nikipata hilo gari watanikoma. Naona kutosheleza tamaa zetu. Lakini wakati mwingine tunaomba vibaya. Utasikia mtu anaomba katika nia ya misa, namuombea huyo aliyeiba ndizi katika shamba langu avunjike vunjike miguu. Msifu Yesu Kristo. Hiyo ni aina ya ombi, lakini wakati mwingine tunafanya maombi bado unaenda kwenye unasoma ile nia ya misa, unasita, unaiacha kwanza. Tunaomba vibaya, tupokee kwa sababu tunaomba vibaya. Lakini wakati mwingine ni dhambi, tunaomba katika dhambi. Nabii Isaya anatuambia sura ya 59 ya kwanza na ya pili kwamba dhambi zetu ndizo zinazotutenga mbali na uso wa Mungu, ndizo zinazotutenga na Mungu. Na kama zinatutenga na Mungu, maombi yetu yapate kibali mbele ya macho yake kwa sababu ya dhambi zetu. Kwa hiyo tunahitaji kujitakasa mioyo. Tukishajitakasa mioyo, tunapoenda mbele ya Mungu na mioyo iliyotakata, hata tunyima tunapopeleka maombi yetu. Lakini kuna ubinafsi na uchoyo. Mithali sura ya 21 ya 13 anatuambia, akatae kusikiliza jirani yake, naye hatasikilizwa katika shida yake. Ubinafsi na uchoyo. Yaani sisi ndugu zetu, wanajumuiya wenzetu, wanafamilia wenzetu wanatuomba mambo madogo madogo tu. Amekosa chakula, naomba nichume majani mawili ya mboga hapa shambani kwako nikapike. Hakuna, sitaki. Lakini kila siku unaenda kanisani. Unataka Mungu akusikilize, lakini umsikilize jirani yako. Lakini ubinafsi pia katika sala, wakati mwingine tunapeleka sala zetu, lakini tunajitazama sisi tu. Mungu, tazama pale kwangu, tazama watoto wangu, familia yangu, mashamba yangu. Ni sisi wenyewe, yani ni wewe tu. Huwezi kuombea wengine. Ubinafsi. Msifu Yesu Kristo. Lakini pia kuna kutokusamehe, chuki, kutokusamehe. Injili ya Marko sura ya 11 25 26 anatuambia kwamba tusamehe na Baba yetu wa mbinguni atatusamehe sisi. Sasa wakati mwingine tunapeleka maombi mbele ya Mungu, lakini mioyo yetu ina chuki, ina vinyongo na majirani zetu na marafiki zetu na ndugu zetu. Tunaalikwa kusamehe kabla ya kupeleka sala zetu kwa Mungu. Lakini kingine ni mahusiano mabovu baina ya mume na mke. Haya pia yako katika familia zetu. Tumegombana jana, naamka asubuhi nakimbilia kanisani, lakini hutaki kumaliza tofauti zako na mwenzako. Unakimbilia kwenda kusali. Wala hata hujui kama ameamka au hajaamka. Nasema, "Wai, atajua mwenyewe." Unakimbilia wapi? Kusali. Sameheaneni kwanza pale ndani, alafu mtoke mje mbele ya Mungu. Lakini lingine ambalo linazuia mafanikio katika sala zetu ni kusali bila kutenda haki. Kusali bila kutenda haki. Unasali kwa bidii kweli, lakini unawatendea vibaya. Kuna mfanyakazi wako yuko pale nyumbani, humpi hata nafasi ya kusali. Kuna mfanyakazi yuko pale nyumbani, akipika chakula cha mezani, yeye anapika ugali wake wa maharage, anaenda kukaa kule jikoni, anakula mwenyewe huko, asije akakaa mezani. Hana hadhi ya kukaa na wewe mezani. Msifu Yesu Kristo. Tunapoomba, tunapeleka sala zetu mbele ya Mungu, tujitahidi na sisi kuwatendea vyema wale ambao tunakaa nao, kutenda haki, kutenda haki. Lakini pia Kusali bila kumshirikisha Roho Mtakatifu. Injili waraka Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 8 ya 26 hadi 27 anatuambia hatujui inavyotupasa kuomba, lakini Roho Mtakatifu hutuombea kwa Mungu kwa mlio wa huzuni usioelezeka. Sisi hatujui namna ya kuomba vizuri. Kumshirikisha Roho Mtakatifu katika sala zetu ni muhimu sana, na wakati mwingine pengine sisi tunakosa sana. Kuja tu unasali unamaliza unaondoka. Lakini nafasi ya Mungu, kuomba Mungu akusaidie, hakuna. Kumshirikisha Roho Mtakatifu. Lakini pia kutokusali daima au kungojea mpaka inapotokea shida. Yesu ametukumbusha juu ya udumifu katika sala. Kwa hiyo wakati mwingine hata katika mazingira yetu ya kawaida tunaona mtu hangaiki kwenda jumuiya, mtu hangaiki kwenda kanisani. Sasa ngoja augue. Nasema tena sio kuugua tu, ameugua, amepambana, ameenda hospitalini huko, wakamwambia hatuoni ugonjwa. Akahangaika hangaika, akaenda kwa vibabu fulani huko, akaenda na kwa kina watu wengine huko, anasema wanatoa uponyaji, hakuona matokeo. Baadaye ndo anarudi kanisani. Padri, nimekuja, unajua naumwa, nilishahangaika sana lakini sijafanikiwa. Kukimbilia kwa Mungu, kuja kanisani, kukimbilia katika sala wakati wa shida. Kumbe ndio kutokudumu katika sala. Lakini hii ni hali halisi katika maisha yetu ya kawaida. Katika maisha yetu ya kawaida yako makundi mbalimbali ya sala. Hebu jaribu kufikiria alafu ujione uko katika kundi gani. Kuna kundi la wasiosali kabisa. Na watu ambao sala kwao hayo mambo hayamuhusu. Yaani hizo ni habari zenu. Kimwambia fulani twende jumuiya, nendeni huko, hayanihusu hayo. Kanisani haendi. Kwenye familia hasali. Kuna kundi la namna hiyo. Kuna lile kundi la wanaosali siku ya sikukuu tu. Krismasi, Pasaka, Ijumaa Kuu. Ijumaa Kuu. Yaani wao hizo ndo siku zao za sala. Kama maigizo. Wanasali kwa nyakati fulani tu. Lakini kuna kundi la wale wanaosali kutimiza sheria. Wanasali kutimiza sheria. Hivi nisipoenda jumuiya watanionaje? Ngoja niende. Nisipoenda kanisani watanisemaje? Ngoja niende. Lakini sala yake sio sala ya moyoni. Hainui moyo wake kwa Mungu. Anasali akitimiza taratibu na sheria. Ila kuna wale ambao wanasali mara kwa mara, lakini wanasali vibaya. Wanasali mara kwa mara. Kwenye jumuiya wapo wanasali, kwenye kanisani wapo, pengine hata nyumbani pia wanasali mara kwa mara, wanajitahidi kweli, lakini wanasali vibaya. Wakati mwingine tunaingia ingia hapo wengi, wakati mwingine tunaingia hapo wengi. Ndio hao sasa ambao kila siku yuko kanisani, lakini akiwa kanisani, yani amefika kanisani, anaondoka kanisani, yuko hapa hapa kimwili, lakini anatembea zake, amerudi tena nyumbani. Mkija mkimaliza sala, anainuka na yeye anaondoka. Kumbe alifika kanisani lakini akarudi huko kimawazo. Mmekuja mmemaliza sala, anarudi tena huko. Anasali vibaya. Lakini kuna kundi la mwisho, na hawa kwa kweli hata hawamuogopeshi sana shetani, hawamuogopeshi shetani, hawaogopi watu kama hao. Hawa makundi mawili ambao hawasali kabisa na hawa ambao wanasali kwa sikukuu tu, wokovu wao uko mashakani. Na uko mashakani kwa sababu hawapati ile nguvu inayotokana na sala inawasaidia kupata ile neema ya kuwasaidia kubadilika na kumwelekea Mungu. Wokovu wao uko mashakani. Lakini hawa wanaosali kwa imani, wanaosali mara kwa mara, wanaoomba bila kukoma, hawa ndio wale ambao kwa kweli ni Wakristo wazuri, ambao hata shetani mwenyewe anawaogopa. Akiwaona au akisikia anakanyaga mahali fulani, anakimbia kwa sababu ana nguvu za kiroho. Sasa tunapoelekea mwishoni, tuangalie ni mafanikio gani ambalo sisi kama parokia, sisi kama wanajimbo Moshi Tumefanikiwa kuyapata katika eneo la sala? Kuna mafanikio yoyote? Tukijitazama tazama, tunaweza kusema tumefanikiwa katika hili na hili na hili na hili. Ni kweli yapo mafanikio ambayo kadhaa tumeyapata katika sala. Kwanza, kutokana na ziara mbalimbali katika familia, utagundua kwamba familia nyingi zinazosali vizuri sala za kimapokeo zimeonekana kudumu muda mrefu bila kuvunjika. Zinadumu. Familia zinazosali zinadumu, na utaziona zimejengeka katika upendo, amani, furaha. Na hizi familia zinadumu, si kwamba hazina changamoto. Zina changamoto kama familia nyingine, lakini ziko imara kwa sababu zimejielekeza kwa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Lakini ukitazama pia jumuiya ambazo zinasali pamoja sala za kimapokeo zina mshikamano wa dhati, na huo ni kweli. Nenda kaangalie jumuiya ambazo daima kwao ni malalamiko, jumuiya ambazo hata katika utendaji wa kawaida leo ni zamu yenu kufanya usafi, utawaona wao ni kulalamika. Jumuiya ambazo ni michango, anaanza kusema kule ni michango tu, michango tu, michango tu, hawatoi. Roho ya sala imeshuka. Lakini jumuiya ambazo zina mshikamano wa dhati zimedumu pia katika sala. Utazikuta ni jumuiya zilizodumu katika sala. Lakini pia mashirika ya kitume, unaona mshikamano na umoja katika yale mashirika ambayo wanatekeleza vizuri hasa sala hizo za kimapokeo na sala nyingine za shirika, wanadumu katika umoja na upendo. Lakini pia tukiangalia katika jimbo letu tumefanikiwa, ipo mikusanyiko mbalimbali ya vitabu vya sala. Tunaona kuna vitabu vya misale ndogo, tunaona kuna vitabu vingine mbalimbali vya sala na nyimbo. Ni matokeo ya mafanikio ya sala katika jimbo letu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo. Tunamshukuru Mungu kwa hilo. Lakini pia kuna maendeleo makubwa katika kuwashirikisha waamini walei kuhusu sala ya kanisa. Ndio maana hata leo tumesikia jinsi ambavyo ninyi mmeshafika mbali kabisa, mnaimba yale masifu vizuri, na maeneo parokia nyingine pia wanajitahidi hivyo hivyo. Hayo ni mafanikio. Lakini hakuna mafanikio bila changamoto. Ziko pia changamoto mbalimbali. Tumsifu Yesu Kristo. Mkijitazama wenyewe ndani mnaona changamoto? Mnaona changamoto tunazozipata katika sala? Zipo changamoto kadhaa ambazo naweza kuziainisha, lakini najua pia na nyewe wenyewe mnafahamu changamoto nyingine ambazo kila mmoja wetu kwa namna moja au nyingine anazikutana nazo katika sala. Changamoto ya kwanza ni familia nyingi hazisali pamoja au hazisali kabisa. Simeliona wenyewe? Kwani tunahitaji kuelezea hapo? Yaani hapo ndio sehemu ambayo tunatakiwa tupambane kwa bidii. Familia hazisali kabisa. Wakati mwingine hazisali kwa nini? Kwa sababu ya uzembe. Baba ametoka ameenda zake huko kilabuni, mama ameenda kwenye nani huko, akirudi watoto wameshalala. Hamna anahangaika muda wa kusali. Lakini wakati mwingine tunapambana tuna shughuli huko, shughuli nyingine huko huko, tunarudi jioni, lakini hamna muda wa kufanya nini? Wa kusali. Familia hizo hazisimami. Na ndio maana maelekeo ya familia hizo kuanguka ni mkubwa. Mwaliko hasa mkubwa wa hii sinodi katika hii sehemu ya sala kwa kweli ni kurudi katika huo moyo wa sala. Lakini changamoto nyingine ni mtawanyiko wa mawazo. Hilo tumelisema tangu mwanzoni. Unasali, umeshahamisha mawazo huku, umepeleka huku na kadhalika. Lakini nyingine ni ukavu wa kiroho. Unaweza kukuta unasali unafika mahali, yani hamu ya sala inapotea tu. Huwezi kueleza sababu. Ukavu wa kiroho. Taangalia nini kifanyike ili kusaidia ukavu wa kiroho uondoke. Lakini kuna swala la dhana potofu, hakuna muda. Hakuna muda. Ni muda wa kwenda kwenye jumuiya. Sina muda, naenda kwenye biashara zangu. Jamani, tusali kidogo kabla hatujalala. Muda sasa. Siku hizi changamoto inakuja kwamba tuna muda wa kukaa kama familia kuangalia television. Nikaa tunaangalia television. Tuna simu.
Simu za kisasa, kila mmoja yuko. Kwa mtu yuko zake busy, anacheka mwenyewe, anafurahia, lakini aliyekaa naye hata hajaonja tabasamu hilo, yuko zake na simu yake anacheka. Hasa katika familia za vijana zinazokuwa. Walao tunashukuru Mungu wazee wetu hizo simu hazipo, wengi wenu hamzitumii. Lakini familia za vijana ni mume na mke na watoto wamekaa hapo kwenye television, mke anaangalia huku vitu vyake anacheka mwenyewe, mume anaangalia huku vya kwake anacheka mwenyewe, lakini hawajaweza kuchekeana. Msifu Yesu Kristo. Lakini pia kuna changamoto ya dhana potofu, ukosefu wa katekesi ya kutosha. Wakati mwingine pia pengine hatusali, kuna changamoto ya kukosekana kwa katekesi ya kutosha, na hiyo ni kwa upande wetu sisi pia na wale viongozi wanaohusika katekesi. Lakini kuna utamaduni wa kutonunua vitabu vya sala. Tunanunua vitu vingine vya gharama kabisa. Televisheni ya gari imenunuliwa hata milioni 1, lakini kitabu cha sala hata hiki kimoja hakuna. Sasa tunaongeaje na Mungu? Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Sasa tunafanya nini ili kukabili changamoto hizo? Tufanyeje? Kwanza, kutembelea familia. Kila familia iwe na mahali panapofaa kwa ajili ya sala. Mahali panapofaa tunaita ni pembe ya sala. Mimi tangu niko mdogo mpaka leo niliona na nilijifunza kutoka kwa wazazi sehemu ya sala. Kuna, hatuwezi kuita altare, lakini ni sehemu ambayo inatumiwa kwa ajili ya sala. Imewekwa, inawekwa kitambaa vizuri, kuna picha za watakatifu, picha za nani, misalaba, vinakaa pale. Kabla ya kusali, kama tunataka kusali pamoja, tunaenda pale. Tunaenda pale. Lakini sasa bahati mbaya maeneo yanakosekana. Hebu angalieni wale wenzetu ambao wameamua kujizamisha kwenye mambo ya imani za kishirikina. Utasikia anakuambia, hicho chumba hapo hakiruhusiwi kuingia. Ameweka huko nini? Ameweka huko nini? Wao wanaheshima vitu yao mpaka wanajengea vyumba. Sisi hatuna hata kasehemu ambako tumekaweka kwa ajili ya kusalia. Yaani sisi tunahitaji kuungana na Mungu wetu, hatuna hata kasehemu tuliweka kwa ajili ya kusali. Lakini wao mavitu yao na maushirikina yao na mausi vibuyu na nini, wamejengea chumba maalum. Tumsifu Yesu Kristo. Sehemu ya kusali ni muhimu sana. Lakini jambo la pili ni kutazama sala kama mapambano ya kiroho. Kwa hiyo tujifunze kutawala mawazo yetu. Uko mbele ya Mungu unasali, tawala mawazo yako. Lakini pia katekesi ya kutosha juu ya sala itolewe. Katekesi. Lakini zaidi pia kuwepo na maeneo ya utulivu ya sala za ukimya. Ndio maana sehemu kama groto zinatengenezwa. Mahali pengine utakuta sehemu kama kikanisa cha kuabudia kama kule jimboni, ni maeneo yaliyoandaliwa rasmi kwa ajili ya sala, sala za ukimya. Toka pata nafasi, nenda kakae pale, sala, kujifunza sala ya ukimya, lakini nafasi ya pekee zaidi kujiunganisha na Mungu. Hebu fikiria juu ya simu ambayo unatumia simu ambayo haina mtandao. Unaweza kuwasiliana kweli? Katika makelele tunakosa mtandao wa kutosha kuwasiliana na Mungu. Ukimya. Ukimya unatengeneza connection. Lakini zaidi pia kuwepo kwa nafasi ya mafungo na mazoezi ya kiroho. Kuna wakati mwingine kuna dhana ambayo sio nzuri sana. Waamini walei wanadhani labda nafasi ya sala na mafungo ni kwa ajili ya mapadri na masista. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna maeneo mengi, kuna kwa masista kule Sanya Juu, kuna hapa sijajua kama kuna sehemu ya mafungo, lakini hapo maeneo kadhaa kadhaa. Ni familia imekaa kwa muda fulani. Sasa akasema tunaenda kwa ajili ya kupata nafasi ya semina na mafundisho ya kiroho, kujiinua tena kiroho. Inasaidia. Sio kusema ni mapadi waende tu kwenye mafungo na semina na sala zao. Hata familia kupata nafasi hiyo ni muhimu sana, inasaidia. Lakini manunuzi na matumizi ya vitabu vya sala.
Usihangaike tu kununua mavitu mengine huko, kuna matelevision na manini. Vitabu vya sala. Vitabu vya sala vitatusaidia sana katika hasa kujifunza kusali. Sasa tujifunzeje kusali? Namalizia. Tujifunzeje kusali? Tunajifunza kusali kwa kusali. Tumsifu Yesu Kristo. Tunajifunza kusali kwa kusali, muhimu sana. Kama jinsi ambavyo mtoto anajifunza kutembea kwa kutembea, na sisi kusali pia ni hivyo hivyo. Mtoto anainuliwa, anaanza taratibu, te te, mguu wa kwanza te te, wa pili, baadaye anaenda hivyo, baadaye ametembea. Kukomaa kiroho katika sala tunaweza kujua kwa njia ya kufanya nini? Kusali. Lakini jambo la pili ni kuomba msaada wa Mungu. Niliwaambia kati ya changamoto moja ambayo tunayo ni kutokumshirikisha Roho Mtakatifu katika sala. Kuomba msaada wa Mungu muhimu sana. Mungu anatusaidia. Roho Mtakatifu anatuombea kwa mlio wa huzuni usioelezeka, anatusaidia. Hatujui namna ya kuomba kwa sababu ya udhaifu. Lakini jambo lingine ni kuomba msaada kwa wenye uzoefu. Ndio maana tunao wachungaji wa kiroho katika maeneo yetu, kuomba msaada kutoka kwao. Lakini pia wako waamini waliokomaa katika sala. Naona huyu amekomaa, naenda kujifunza kutoka kwake, nijifunzeje kusali. Lakini mwisho ni kutambua kwamba kusoma vitabu vinavyozungumzia sala. Kusoma vitabu vinavyozungumzia sala. Yote hayo yanatusaidia katika kupiga hatua kiroho. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, kama jinsi ambavyo kipengele hiki cha sala kinavyotutaka, tujitafakari ni kwa namna gani tumeshuka hasa katika roho ya sala na kujitahidi kufanya mabadiliko, tukiomba msaada wa Mungu atusaidie katika kufanya mabadiliko hayo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.